Baada ya mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali, siku ya leo watu wawili wamefariki dunia kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwa siku tatu mfululizo katika wilaya ya Arumeru. Akitoa taarifa ya hali ya mwenendo wa mvua hizo mara baada ya kushiriki shughuli za uokoaji, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro amesema mvua zimeleta madhara makubwa kufuatia watu wawili kufariki leo Alhamis tarehe 23 mwezi wa 4 2020 katika halmashauri ya Meru. DC Muro pia amewataja waliokufa kuwa ni ndugu Terevaeli Mirisho Nasari mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa kitongoji cha Meto, kijiji cha Mulala, kata ya Songoro, ambapo amefariki dunia asubuhi baada ya maporomoko ya udongo kutoka mlimani kuvunja ukuta wa chumba alichokuwa amelala na kufariki dunia papo hapo, na tayari mwili wake umepatikana na kupelekwa katika hospitali ya Mount Meru. DC Muro pia amesema kifo kingine ni cha mtoto aliyetambuliwa kwa majina ya Tumaini Simon mwenye umri wa miaka 3, mwenyeji wa kijiji cha Valeska, kitongoji cha Mwamko, ambaye amesombwa na mafuriko ya maji wakati akiwa katika harakati za kuokolewa na mzazi wake, ambapo mzee Simon alifanikiwa kuokoa mtoto mmoja na mwingine kufariki dunia, na mwili wa mtoto Tumaini umepatikana na taratibu za mazishi zinaendelea. Katika mvua hizo, DC Muro amesema zaidi ya nyumba 50 zimeharibiwa huku zingine zikianguka kutokana na maji kuwa mengi, na tayari ameshaziagiza kamati za maafa zinazoongozwa na wakurugenzi wa halmashauri za Meru na Arusha kushirikiana na wananchi katika kutoa misaada ya haraka haraka katika kunusuru familia hizo, ikiwemo kuwatafutia makazi ya muda na kutoa tahadhari ya wananchi waliojenga pembezoni mwa milima na miinuko mikubwa pamoja na wale waliojenga katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuondoka katika maeneo yao haraka kabla ya madhara zaidi, maana mvua bado zinaendelea kunyesha. Kwa kuendelea kupata taarifa hizi na nyinginezo nyingi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe GADI TV. Regina Baltazari ndio jina langu.